Habari.
Shwari.
Shwari.
Wewe unaitwa nani?
Rosie.
Lozi.
Yeah.
Lozi, unaonekana una furaha sana. Sijui furaha yako ikoje. Kwanza nimfahamu na mwenzako hapa. Mambo?
Safi, vipi?
Mzima wewe?
Mzima.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Asia.
Asia.
Eh.
Basi mimi naitwa John Master Plan. Tunazungumzia mechi ya watani wa jadi. Wewe Yanga.
Mimi Yanga ndio.
Kweli? Kwa hiyo nimepatia.
Yeah.
Na wewe Simba.
Mi Simba.
Ha?
Eh.
Tuambie wewe mwenyeji. Tarehe 8 tunakutana uwanjani.
Tunakutana. Lazima tuwakalishe.
Nini ambacho unaenda kufanya?
Lazima tuwakalishe hao. Lazima tuwakalishe.
Serious?
Yeah.
Kwa nini ambacho kinakupa jeuri ya kusema lazima wakalishe?
Ah, tuko vizuri japokuwa wao wako vizuri lakini na sisi tuko vizuri pia. Tuna uhakika tutawashinda.
Una hakika mtashinda.
Yeah.
Maana mwenyeji wako anasema atakushinda. Na wewe ndo mgeni. Nini ambacho unaenda kukifanya?
Huyu ana ubavu. Ana ubavu wa kunishinda.
Kwa nini?
Ana ubavu kwa sababu sisi tuna viwango vya kutosha.
Una viwango vya kutosha?
Tuna viwango vya kutosha, kuna watu wa kutosha.
Ah.
Eh.
Wachezaji gani ambao wanakupa jeuri ya kusema wewe unaenda kuifunga Yanga?
E bwana, mimi nasema ile Januari 4 niliwakosa kosa kidogo. Sawa, ila hii machi 8 e bwana Morrison leo. Sijui atamweka wapi bwana yule fundi wa mpira hatari. Anajua yule mtu bwana kama Mbappe. E bwana yule mtu kama Mbappe, Kylian Mbappe.
Wewe Morrison kama Mbappe huyu Kevin John au Mbappe yule wa PSG?
E bwana Mbappe Platini bwana. Mbappe Platini bwana.
Huyu jamaa mwananchi anaongea sana sana. Simba tuliona ulitoa sare, ulilazimishwa sare nyumbani. Na ukawa unajiuliza amepataje sare. Tuambie unaenda kumfanyaje nyumbani?
Safari hii ndo tunaua sasa hivi yani. Sasa hivi ndo tunawaua kabisa, maana tunauaje?
Unauaje?
Tunawafunga yani.
Ngapi? Ngapi?
Tunawafunga 2-0 yani.
Kweli?
Maana mshabiki wa Simba wa Yanga anaongea ongea sana, lakini timu yao hawana uhakika. Hawa kina Morrison sisi kwetu wapo wengi.
Wewe unamzungumzia Morrison, wako wengi, nitajia Morrison wengi ni nani?
Wanajua wenyewe kuna kina Chama, unaona, hawa kina Miquissone, unaona. Kwa hiyo hawa kina nani anaitwa mchezaji wao huyo amenitoa wapi sijui. Huyo Morrison sisi pale wako wengi. Kwa hiyo hatuna hofu. Kwanza tunaenda na kujiamini yani. Tunaupiga mpira, wamekosa kosa 3-2 yani. Kwa hiyo walibahatisha tu, hamna kitu cha maana yani.
Mechi ya kwanza tulishuhudia Charles Boniface Mkwasa akiwa kwenye benchi la Yanga na akaiongoza. Sasa hivi mna Mbelgiji, sawa, Luke DJ lake wanavyomuita mwenyewe Luke Mel.
Loku ML.
Lakini pia upande wa pili napo kuna Mbelgiji Sven van der Broek naye yuko pale. Hii vita ya Wabelgiji nyewe mnaionaje?
E bwana, kwanza mimi nachoweza kusema yuko kocha wetu mpya, kwanza yeye haogopi, anashambulia muda wote. Yaani anasukumiza hivi, anawaambia twendeni, msirudi nyuma, twendeni namna hii. Sasa hiyo siku e bwana, hiyo style ya kushambulia muda wote.
Ndio staili gani hiyo kwanza?
Hiyo muulize Guardiola, ndio style yake anafanyaga hivi. Guardiola, Pep Guardiola. Hiyo anaambia watu wasirudi nyuma. Kocha wa Simba alipitaga Pierre, yani Patrick Aussems alikuwa ndio style yake hivi. Pia anafanya hivi, ndio kocha wa Yanga sasa hivi style ndio anayo. Pia Morrison twende. Morrison twende. Kwa hiyo tarehe 8 habari wanaye. Wape salamu bwana, wape salamu. Jerry Muro ndani ya nyumba mwanangu. Kampa tena ndani ya nyumba mwanangu.
Kwa hiyo Jerry Mulo bwana, sasa hivi nyie mna wasemaji wanne. Sawa, mna Hassan Bumbuli, mna Antonio Nugaz, lakini pia mmemleta Jerry Mulo na kuna mwingine yupo mnamjua Jimmy Kindoki yupo na yeye. Mko wanne mnamshambulia Manara mmoja. Wewe unaonaje?
Hapana, sisi hatumshambuli Manara. Jimmy Kindoki ni mshabiki wa Young Africans wa kindakindaki. Yeye Jerry Muro yupo likizo. Nadhani mwenyewe alishaongea kwenye interview yake kwamba tarehe 11 anamaliza likizo yake. Kwa hiyo hii kama imekuja bahati kuja kuikutia mechi ya tarehe 8.
Kwa hiyo naamini uwepo wa Jerry Mulo mheshimiwa umekuja kuongeza kitu kwenye hii mechi.
Si umeona tangia amekuja Jerry Muro hatujapoteza mechi hata moja wala zile sare, na zile sare ambazo tulipata 4 mfululizo, shughuli yake ni tarehe 8 tunaenda kuoa, kuchukua ile mke kabisa. Zile sare zile.
Unaenda kuoa? Eh bwana, kwanza ngoja tuwekane sawa. Tulikotoka mshabiki wa Simba alituambia anaenda kuoa kwa milioni 3. Na wewe unaenda kuoa, tuambie wewe unaenda kumuoa Simba mnyama kwa shilingi ngapi?
Zile sare ambazo kwa tumezitoa zile mechi 4 zile ndio shughuli yake tarehe 8 mwezi wa 3 tunaenda kuchukua jiko zile sare. Msiulize zile sare zimetoka wapi. Zile sare tarehe 8 tunaenda kuchukua mwali wetu.
Bwana, Simba anaweza akawa mwali kweli?
Simba hawezi kuwa mwali. Unajua watu wa Yanga hawana uweledi na mpira. Ndio maana inafikia mtu mkuu wa wilaya, lakini leo hii inafikia Anakuja kuongea familia za watu, mara Manara tumemchangia sijui Manara tumefanyaje. Kwa hiyo hawa hawana uweledi na mpira, sawa. Ila sisi tuliokuwa na uweledi wa mpira tutaangalia game tutawafunga. Hatuna mambo mengi, ila isipokuwa hawa watu hawana na ndio maana umesikia kuna wasemaji karibia wanne yani, ila Simba msemaji mmoja. Kwa hiyo mimi sidhani kama John Muro anacheza mpira au anacheza namba 9. Kwa hiyo hamasa yake haiwezi kafanya nini kasababisha kutufunga sisi. Ila sisi tunachokijua tuna timu nzuri na tunajiamini na matokeo tutayapata. Ila tofauti na hivyo Yanga anakufa yani.
Bana mi
John Muro hachezi mpira hata siku moja. Hajawahi kucheza mpira na sijui yani. Ila sisi tunachokiamini tunashinda hiyo game. Walikuwa wanacheza na hao hao wasiojua mpira yani. Mtu anayejua mpira kama Simba Sport Club lazima tushinde tena kwa ushindi wa mzuri tu. Ila kama amecheza na timu zingine hizo timu ndogo, ila Simba inajulikana tutacheza mpira na tutashinda mpira game hiyo.
bana, hao ni mashabiki wa pande mbili. Mimi nampa favor mwenyeji atume salamu kwa sababu Antonio Nugaz huwa anatuambia wape salamu, na mimi nakupa nafasi ya kuwapa salamu Simbazi.
Bwana, hiyo siku ya tarehe 8 mimi siwafungi goli nyingi, nitawapiga goli 1-0, sawa. Na kikosi changu naomba nikutajie kikosi changu, sawa. Golini Faruku Shikalo, upande wa pili Juma Abduli, kushoto Jafari Mohamed, katikati hapa anacheza Alisonso na Kevin Yondani na Lamine Moro, sawa. Itakuwa ni yani itakuwa ni kama beki tatu, yani mabeki watatu, mfumo wa Antonio Conte, mabeki watatu Juma Abduli na Mohamed Jafari watacheza yani nani huyu anaitwa mfumo wa Antonio Conte, mabeki watatu, viungo watano, mbele kuna watu wawili, wasemaji wawili. Wasemaji wenyewe wawili ni kama kawaida Ditram Nchimbi Duma na David Moringa Falcao ndo atamaliza shughuli ya tarehe 8.
Kwa hiyo ndama ndani ya nyumba.
Ndama na hisi kama mwalimu ataamua kumpanga Ndama ndo atamaliza mashambulizi. Kama kawaida David Moringa, Ndama, Falcao. Tena goli yenyewe itakuwa ni ya Eda, cross ya Bernard Morrison ndo atatoa cross. Moringa atapiga bao 1-0, shughuli inaisha.